A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inshallah tujalie minashakirin kwa kila dakika ya Rabbi, kwa kutupa tena fursa ingine ya kuweza kukutana na kukumbushana yaliyokuwa ya kheri. Ndugu wapenzi, mada yetu leo inasema njoo kwenye kufuzu. Tunajua kufuzu ni kupata, ni kusucceed, kupata mema yaliyokuwa mengi. Tukisikia adhana inaadhiniwa kila mara inatuita twende kwenye kufuzu. Hayya ala alfala, njooni muje mupate, njooni muje mufuzu. Kwa hivyo na hii sasa pia ni wakati wa sisi kufuzu zaidi, kupanda darajat, kuchuma mengi kwa haya masiku yaliyotulekea kuanzia kesho tukijaaliwa labda. Ndugu wapenzi, tuko kwenye siku njema alizotueleza Mola Subhanahu wa Ta'ala, miezi minne mitukufu zaidi. Acha kwanza tuijue ni ipi hiyo miezi ya Kiislamu iliyokuwa mitukufu. Tusiseme ya Kiarabu, ni miezi ya Kiislamu, kwa sababu Waarabu tu sio Waislamu, watu wote ni Waislamu. Kwa hivyo miezi mitukufu minne aliyotufahamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala fil Quran, ambao mmoja ni Dhulqaada, ni huu ambao si Kiswahili tunauita mfungo pili na uko karibia kuisha. Huu ulikuwa ni mwezi mtukufu katika miezi iliyotajwa. Halafu unafuatiza Dhulhijja ambao tutaianza, kisha inakuja Muharram. Dhulhijja si Kiswahili tunasema mfungo tatu, Muharram ni mfungo nne. Halafu kuna Rajab iliyokuwa iko mbali peke yake. Hii ni miezi mitukufu ambayo walikatazwa watu hata kwenda fi jihad, wasende jihad fi sabilillah katika hii miezi, kusipigane, watu wasipigane wala wasifanye lolote ila kwa dharura fulani. Walikuwa waja wema hufanya jitihadi sana katika hii miezi, maana walielewa ni nini wanapata ndani yake. Jitihadi kama waliokuwa nayo Ramadhani na zaidi. Si sana tunajitayarisha kwa Ramadhani kabla haijafika. Ikifika hiyo Rajab, Shaabani, ukaona watu vishindo Ramadhani, Ramadhani. Tukanunua, tukafanya, tukashona, tukatengeza. Ila man rahima Rabbi, ambaye ataitayarisha Ramadhani yake kwa ibadati na mambo mengi. Kwa hivyo waja wema waliotangulia walikuwa pia kwa hii miezi mitukufu wanajiweka tayari kufanya khairati nyingi, ibadati zao kwa wingi, kwa sana, na zenye khushuu na zenye usafi wa kufanyiwa zile ibada, na usafi wa akili na usafi wa nafsi. Kwa hivyo wanajua ndani hii miezi imekusanya thawabu nyingi. Unapofanya khairat kwenye hii miezi mitukufu, na sasa ni hii Dhulhijja tulio ambayo tutakuwa nayo, Mwenyezi Mungu atufikishe kwa salama. Kwa hivyo kuna siku 10 za mwanzo za Dhulhijja, tokea tarehe 1 mpaka tarehe 10, tarehe 10 ambayo ni siku ya Eid. Lakini kuna zile siku 9 zote ni nzuri na amali zake zinapanda sana. Hizi siku 10 ni muhimu, mchana na usiku wake. Fi Ramadhan kuna mausiku 10, yale usiku za mwisho, siku 10 za mwisho, lakini usiku wake ambao kwenye usiku mmojawapo kuna Lailatul Qadr. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza sana tuitafute Lailatul Qadr katika siku 10 za mwisho za Ramadhani. Mchana tunafunga, tunafanya ibadat, lakini ilikuwa ni yale mausiku 10. Lakini Dhulhijja ni mchana na usiku, tokea umeamka alfajiri mpaka itafika magharibi. Magharibi itaendelea na usiku wake, Na siku ya pili hivyo hivyo, na ya tatu, mpaka uzimalize siku zote. Kwa hivyo hapa tunatafuta nini? Hapa tunatafuta mapenzi ya Allah, tunatafuta maghfira, tunatafuta kusamehewa, tunatafuta kupata daraja kubwa kubwa. Kwa hivyo lazima tuwe na mambo mengi mazuri ya kuyafanya. Na katika haya masiku 10 kuna siku ya 9 ambayo ni siku ya Arafa, ndio haji yenyewe. Watu wanakwenda mapema kwa kujitayarisha mambo mengi, lakini haji wanaanza ile tarehe 8, wanakwenda zao Mina. Watu wote waliokwenda haji lazima wakutane Mina. Tarehe 8 wanakuwa pale Mina. Wanaokwenda mapema wanashinda mpaka jioni, mpaka usiku wanalala. Kuamkia siku ya pili ndio siku ya 9, siku ya Arafa. Walioko Mina wote lazima waondoke waende zao Arafa. Arafa ndio kwenye kisimamo cha haji na ndio hija wenyewe. Kwa hivyo watu wanafunga msafara wanakwenda zao Arafa. Waliokuwa hawakujaliwa kwenda alhaji tuko hapa. Kwa hivyo sisi tunatakiwa, ikiwa utaweza, si taklifu, ni katika sunna kufunga zile siku 9 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 ambayo watu wanasimama Arafa, na si huku pia tunayo ni Arafa. Kwa hivyo tunafanya ibada zetu vizuri. Kasema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna katika siku anazozipenda Allah subhanahu wa ta'ala na amali zetu kama katika hizi siku 10. Wakamuuliza masahaba, kuliko jihad fi sabilillah? Maana tunajua jihad, anayekufa kwa kupigana jihad anaingia peponi, akiua kafiri anaingia peponi. Akawaambia, wa kushinda jihad fi sabilillah ila yule atakayetoka na mali yake na nafsi yake kwenda jihad, asirudi yeye wala isirudi mali yake. Mali ile hakuichukua maanake kuiprotect, ameichukua itumike kule kwenye jihad. Yeye akauawa na mali ishatumika, hakurudi, basi huyo ndio kashinda zaidi. Lakini hizi siku 10 ni bora sana sana sana. Basi tuzidishe amali njema, ndugu wapenzi. Kuna amali njema nyingi tunaweza kufanya. Ya kwanza nasema ni kufunga kwa wanaojiweza, maana ni sunna. Ukifunga kheri, lakini kuna sababu nyingi, saa nyingine hatuwezi kufunga. Mwanamke yuko siku zake, mwanamke yuko kwenye nifasi amezaa, au mtu anaumwa hawezi kufunga, lakini kuna khairati nyingine nyingi anaweza kuzifanya, si kufunga tu. Walioko haji hawafungi, wanaokwenda alhaji hawafungi, maana shughuli zilizoko kule ni nyingi. Lakini sisi ikiwa tutaweza, tunafunga tokea mwezi mosi mpaka siku ya 9, ambayo tukimaliza hiyo ya 9 inakuja sasa ya 10 ni Idi, hakuna kufunga. Kwa hivyo ikiwa tumeweza kufunga itakuwa vizuri, lakini katika amali njema mchana na usiku tuzidishe sana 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 kusoma Qur'ani, kufanya adhkar. Ikiwa pia hukuweza kufunga wewe kwa sababu una nifas, kwa sababu unaumwa, kwa sababu umezaa, hufungi, huswali, lakini adhkar unaweza kufanya, sadakati unaweza kutoa, mambo mema mengi unaweza kuyafanya. Kwa hivyo usiseme mimi niko off, mimi niko holiday, mimi niko ijaza. La, ijaza kwa mambo maalumu, off kwa mambo maalumu, lakini yaliyobaki mema unaweza kuyafanya. Ni siku ambazo tuwatafute wahitaji, tuwasaidie, tuwatembelee silatu rahimu wetu, majirani, marafiki, wagonjwa. Hizi ni khairati ambazo ukizifanya unapata thawabu kubwa sana na nyingi sana. Kutoa sadaka hata kama ni kitu kidogo, tukiweza kwa siku zote hizi 10 tutoe japo kitu kidogo kila siku. Hatuwezi, tunapika. Katika kile chakula tumepika tutie kiasi ambacho tunaweza tupeleke mahala ambako kuna watu wanahitajia, maskini au nani. Sala zetu kwa wakati, ndugu wapenzi, maanake sana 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 tunachelewesha sala.
Tusali kwa wakati na sunna tuongeze. Kuna sunna kablia na kuna sunna baadia. Halafu kuna qiyam, tahajjud za usiku, nawafil za usiku. Tubidiike, tuamke mapema zaidi kwa vile tunafunga na time inabadilika. Wengine kwetu saa 4, maanake 4 o'clock in the morning adhana yaadhiniwa. Kwa hivyo uamke mapema, upate usali, upate ule kitu kidogo suhur, halafu usome Qur'ani, uombe dua na mambo mengi ya kheri tunayajua ndugu wapenzi. Na bora ya yote kwa hizi siku ni kuomba tauba, ni kutubu kwa dhambi zetu wapenzi. Tuna dhambi nyingi tulizozifanya, tuna dhambi nyingi tunazifanya kila siku bado, na tuna dhambi ambazo tunazifikiria kwa akili bado hatujaweza kuzifanya. Kwa hivyo mengi mabaya bado tumeyashikilia. Kikubwa sana sio wewe unasoma Qur'ani kwa wingi, unafunga siku 9, sijui unatoa masadaka kila siku, alafu huku kuna dhambi umezishikilia, kuna ugomvi umeushikilia, kuna dhulma umezishikilia. Yote hayo hayafai. Kuna fitna unafanya, kuna mabaya unayatangaza ya watu. Tujue yote hayo ni hasara na yote hayo ni maradhi ambayo yatatuharibia mema yetu. Tumefanya dhambi nyingi, dhulma nyingi, ubaya mwingi, kila mmoja anajua nafsi yake, na bado kuna mengi tumeyashikilia nasema. Na pia kuna wale waliotiania, kwa kuwa sasa hizi siku 10 mimi siwezi kufanya mabaya, basi ikisha siku 10 baada ya Eid mimi nitafanya. Sasa hiyo nia peke yake ishakuharibia kila kitu, ndugu mpenzi. Nia ya kuja kufanya mabaya au kuendelea na mabaya ulioyaacha kwa sababu ya siku 10, la. Ni kama Ramadhani, ndugu wapenzi, tumefunga vizuri, tumeomba, tumelia, tumefanya mengi mazuri, lakini baada ya Ramadhani tuko vipi? Kila mmoja anaijua hali yake. Kwa hivyo ikiwa we nia yako leo hizi siku 10 haufanyi harusi ya rusha roho wala ya ubaya wala ya dhambi, lakini unangoja ukimaliza al-Eid, basi pale unafanya rusha roho na rusha watu, unakuwa unarusha thawabu zako, unaziondoa. Mwenyezi Mungu hana shida ya ibada zetu, tunazifanya hizi kwa sababu yetu wenyewe, lakini hana shida. Tukifanya ni khairi yetu, tusipofanya ni hasara kwetu. Kwa hivyo kufanya maharusi ya dhambi, kufuata mafashion na tabarruj, au kuendelea na ushirikina na dhulma na kurudisha ugomvi, maana tulipatana leo, kesho tuanza mwezi, lakini baada ya siku 10 basi utanikoma mimi na wewe, khalas, hatujuani, hatutambuani. Allah Subhanahu wa Ta'ala kakataza mambo mengi yasifanywe kwenye hizi siku na kwenye hii miezi mitukufu. Na moja, tusizidhulumu nafsi zetu. Na hayo yote nilosema mabaya ni ya kudhulumu nafsi. Mara nyingine humfanyii mtu, unajifanyia mwenyewe ati na starehe, ati na furahi, lakini kumbe huna kufurahi, unajitokomeza na huna habari. Kakataza Allah sema msizidhulumu nafsi zenu, alafu mkamsingilizia shetani au fulani. Nani hapendi kufuzu, ndugu mpenzi? Twende kwenye kufuzu, tusogee kwenye kufuzu, tuelekee kwenye kufuzu, tufuzu duniani na kesho akhera. Dunia tutaiacha na yote tutayaacha. Wangapi wameshakwenda mbele ya haki, wamechukua nini? Kwa hivyo nani hapendi kufuzu? Basi tuwe na makini na ibada zetu na mambo yetu na maisha yetu. Labda mwakani hatutokuwepo tena tukapata fursa kama hii. Tuliokuwa nao Ramadhani wako wapi? Wameshaondoka, wanatamani wangeweza kurudi wakaongeza khairat, wakafanya mema, wakatubu kwa dhambi zao. Tutubu taubatan nasuha, siye toba ya mchezo halafu tunarudia mabaya. Siku ya Arafa ni siku kubwa sana ndugu wapenzi, ile siku ya 9 ambapo watu wamesimama Arafa. Ukisikia kusimama si lazima wasimame kisimamo, yani ile kuwepo pale Arafa, kiwanja cha Arafa, ile inaitwa ukufu, kusimama pale. Wale wanakuwa mahujaji wote Wako kwenye kusali time ya sala, wako kwenye kusikiliza khutba inayotolewa, wako kwenye kusoma Qur'ani na kuomba dua. Na mimi na wewe hakadha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajifakharisha siku ya Arafa, anawaita malaika, anawashuhudisha mahujaji waliokwenda, asema waoneni waja wangu wameacha raha zao na mali yao na familia zao na kila kitu chao, wamekuja kwa ajili yangu mimi. Basi wanataka nini hawa? Malaika anasema wanaomba pepo. Asema basi wanayo pepo. Wanaomba maghfira, basi nimewasamehe. Kwa hivyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema haj mabrur, haji iliyokuwa ya sawa inafuta dhambi zote, unakuwa wewe msafi kama siku ulozaliwa. Sasa ni wewe ukishapanda ndege kurudi, ukishapanda gari kurudi, ukishapanda basi kurudi, unakuwa vipi? Hali utaihifadhi hija yako? Maanake amali zote kuzifanya tunazifanya, lakini kuzihifadhi ndio muhimu. Kwa hivyo siku ya Arafa hii ni siku kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anaipenda na kutoa watu wengi motoni. Hata mimi na wewe tuliokuwa hatukwenda alhaji, tuko makwetu, lakini tunafanya yale yanayomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba maghfira, tunalia, tunamnyenyekea, tunafanya kheri. Kwa hivyo Allah pia na sisi sio tuipoteze hii siku kwa kupika sana, kwa kutoka sana, kwa kuranda madukani. Unaweza kwenda madukani kwa dharura, hujakatazwa, lakini unatoka uwe na adhkar, uwe unamdhukuru Mwenyezi Mungu. Kila aina ya dhikr tunazijua. Uko jikoni unapika, uko unashona, uko unafanya kazi yako, uko ofisi unafanya kazi, lakini madhali kazi ile haihitaji wewe uzungumze, zungumza na Mola wako. Mdhukuru Allah, mtaje Allah, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusipoteze wakati kwa kukaa kuimba, kukaa kufikiria, kukaa kuzungumza ya dunia. Kalamu dunia haishi, maneno ya dunia hayaishi, ndugu wapenzi. Maneno matamu ni maneno yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu na malaika wakisikia wakaitikia amin. Kwa hivyo tunataka tuzungumze maneno ambayo yana maana, maneno ambayo Allah atapenda kuyasikiliza. Kwa hivyo hutoa watu wengi kwenye moto, anawashuhudisha malaika kuwa amewasamehe wale, na sisi pia katusamehe tulioko majumbani. Wale waliokuwa hawakujaliwa kwenda haji pia fadhila zao nasema wanazipata ikiwa tu tutashughulika na mambo ya kheri. Kwa hivyo haji ambayo haina vituko, haina ugomvi, haina balaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema musipige kelele, musitukanane, musisukumane, musifanyiane. Anayekwambia chochote, anayekufanyia chochote, wewe mnyamazie na ondoka. Usiharibu haji yako kwa sababu ya kugombana na mtu kwa mahali pa kusali au mahala unataka kufanya tawafu. La, tufanye mambo yetu vizuri. Jazaa ya haji iliyokuwa ya kweli iliyokubaliwa, jazaa yake ni pepo, hakuna chengine. Unakuwa we kama mtoto uliozaliwa leo, huna dhambi, unarudi kwako salama salimine. Lakini sasa wewe ukisharudi huku kwako, sasa utafanya nini? Au mimi na wewe hatukwenda alhaji, tumefanya khairati zote siku 9 zile mpaka siku ya Arafa, mpaka siku ya Eid tumefanya mema. Vipi baada ya hapo tutakuwa tutaiharibu amali zetu njema? Tutaziosha, tutazirusha? Kwa hivyo ni bora ikiwa tutaweza kufanya khairati tukaweza kuzihifadhi. Tuombe sana dua siku hii na tuwaombee mpaka waliotangulia mbele ya haki, tusiwasahau. Hawana wanachongojea kwetu isipokuwa dua na sadaka. Hata sadaka unatoa, sema hii yangu, hii ya watoto wangu, hii ya wazee wangu, hii ya rafiki zangu waliokuwa wametangulia mbele ya haki, hawawezi tena kutoa sadaka, lakini sadaka zetu pia zinapelekwa kwao, wanapata thawabu. Tusiwasahau kwa dua, tusiwasahau kwa sadaka. Wanatamani wangekuwa na wao wako na sisi leo wakafanya wenyewe. Kwa hivyo lazima tuombe sana dua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dua iliyokuwa sana wanaomba manabii wengine wote pamoja na mimi na nyinyi muendelee kuomba, ni dua ya kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hizi siku zote 9 mpaka tunafika siku ya Eid, tunaijua takbiri ya Eid, na sisi tuwe tunasema na sisi tuwe tunaiendeleza. Ni dua kubwa sana kulabi siku zile. Hata hawa wanaokwenda alhaji unaokuta wanalabi, na sisi pia tulabi kama wanavyolabi wao. Kwa hivyo katika masiku bora ni haya masiku 10. Basi tusiache hii fursa ikapita na tuko busy na dunia. Uislamu unawapendea Waislamu mambo mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa mambo mengi mazuri, katupa siku nyingi nzuri, katupa masaa yaliyokuwa mazuri. Hii yote kwa sababu tufanye, tukusanye hasanati nyingi, kwa sababu umri wetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mfupi. Kwa hivyo tunapewa haya masiku, haya miezi, kuna masaa, yote haya ni kwa sababu tupate kuchuma mengi. Lakini sio tu tufanye khairati kwenye hizi siku, la, hapa kuna double double, kuna special offer. Lakini na kila siku maisha yetu yawe maisha ya Kiislamu, sio maisha tu ya kuishi. Tumepewa masiku bora fi Ramadhani, yale ninasema ya mwisho 10. Alafu Dhulhijja tumepewa hizi siku 10. Yaumul Jumaa ni siku nzuri, siku kubwa kwetu Waislamu, ni kama Idi ambayo kuna salati aljumaa, halafu kuna saa dua mustajab. Kwa hivyo ni siku nzuri na saa nzuri iko pale. Tumepewa thuluth al-akhir kila siku katika umri wetu, sio tu Ramadhani, sio tu Dhulhijja, lakini kwa kila siku we unaamka thuluth al-akhir, basi unakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nuru yake, rehma zake, mapenzi yake unakutana nayo. Anatuuliza sisi tuko wapi, lakini wapi illa man rahima rabbi. Uislamu nasema ni dini inayowapendea kheri watu wake. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea haya mambo, masiku, masaa, miezi, yote kwa sababu hiyo. Katika sunna ukiweza, anasema ni kufunga zote 9, ikiwa huwezi lau siku moja ya Arafa. Labda mtu hawezi kufunga siku 9 kwa hali ya afya yake, lakini siku moja akiweza kuifunga ya Arafa ni siku ambayo dhambi zinasamehewa za mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Tukikaa kufikiri mwaka jana tumefanya dhambi nyingi na nyingine tumezisahau sarahatan, na basi tunasamehewa kwa kufunga siku ile, lakini iwe saumu ya kweli, sio saumu ya kujishughulisha kupika mavyakula na mavyakula mpaka tukafanya israf. La, Mwenyezi Mungu hapendi israf, hapendi musrifin. Kwa hivyo tufunge kwa nia ya kufunga ya kupata pepo, sio tufunge kwa nia ya kuwa tuandae na kupika na kushona na kuvaa. Na sikukuu tuifurahikie, si kwa kushona maguo mengi na kufanya tabarruj, la, lakini tuifurahikie ni siku kubwa. Idi za Waislamu ni mbili, ndugu wapenzi, hakuna tatu, hakuna 10. Na siku idi hizi zinakuja, ya kwanza Idul Fitr inakuja baada ya kufanya faridha kubwa ya siyam, tukafunga mwezi mzima. Baada ya hapo tukapewa jaiza, zawadi kubwa na Allah ya kuwa tuna sikukuu. Na baada ya alhajj zile siku 9, ya 10 ikawa ni yaumul Eid, pia tukafurahi. Na cha kuzidi zaidi kwenye hii Idi ya alhajj, Idi al-Adha, kuna kuchinja. Kwa mwenye uwezo ni bora achinje. Ikiwa familia kuna baba, baba ndiye masul. Lakini mara nyingine kuna mamama peke yao, yama kaachwa na watoto, yama mume kafa, lakini ni mama, basi ikiwa na uwezo na yeye pia achinje. Na anaye uwezo mwingine yoyote, maana hata walioko alhaj ni lazima kuchinja, dhabiha ni lazima. Lazima tuchinje. Wao hawaoni wanachinjiwa, maanake yule mkawali wao anayewachukua shati ya hisabu wanachinjiwa. Lakini sisi ya ama uchinje mwenyewe, ya ama uende mtu akuchinjie, unavyoweza, unavyoona. Lakini awe mnyama mzuri, awe mnyama salima, awe si mgonjwa, sio takataka unakwenda nunua kimbuzi kikondoo cha rahisi rahisi na kumbe nkigonjwa. La, Wewe unatoa ile sadaka, unataka Mwenyezi Mungu aipokee, basi iwe sadaka nzuri, sadaka kubwa, sadaka safi. Kwa hivyo, na pia bora zaidi kufanya kwa hizi siku nasema ni takbir saa yote, tahlil, tahmid, maanake adhkari zote unazoweza kuzisema saa yote kwa muda wa siku 10. Na siku ya Idi tunalabbi. Allah hatazami sura zetu, ndugu wapenzi, yeye ndo kaziumba sura zote nzuri, hakuna sura mbaya la, lakini anatizama qulub, anatizama hizi nafsi zetu na amali zetu tunazozifanya. Anajua tunafanya kuonyesha, tunafanya kujidai, tunafanya basi watu wanafanya na sisi tuingia kumbukumbu, au tunafanya kwa kuwa tunataka ridha zake. Ikiwa ulikuwa husali masunna siku zozote, unaisali tu Ramadhani hata Ramadhani, la, nafikiri kila mmoja anapenda ajengewe nyumba peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusali 12 raka, rakaa 12 sunna kablia baadia, anajengewa nyumba peponi. Na nani hataki nyumba? Ikiwa duniani leo tunataka nyumba, japo nyumba ya chumba kimoja, lakini unataka nyumba ustirike. Leo peponi utakataa nyumba? Basi tusiwe na haraka kwenye amali zetu tukizifanya, hususan sala. Sala tukiisali vizuri ndio ile itatuzuia munkarat, itatuzuia fahsha. Inna salata tanha anil fahsha wal munkar. Kwa hivyo 12 rakaa hizi ni lazima tuzisali kwa kila siku umri wetu. Kwa hivyo ikiwa kulikuwa na watu hawasali, hebu tusali. Rakaa wenyewe za sunna ni zipi? Kablia na baadia. Alfajiri tunajua ikisha kuadhin, sio kabla al-adhan, baada al-adhan rakaa mbili sunnat al-fajr, kisha unasali faridha yako. Kwa hivyo hizo mbili. Halafu dhuhur una rakaa nne kablia, imesha adhina dhuhuri, unasali sunna ya dhuhuri rakaa nne kwanza, kisha unasali faridha yako, kisha unasali tena rakaa mbili baadia. Zimekuwa ngapi hizo? Kule 4 na 2 6, na 2 za alfajiri 8. Halafu magharibi 2 baadia na isha 2 baadia, zimekuwa 12. Dhuha haimo, maanake dhuha ni kama wajib. Dhuha ni sala inaitwa ni sadaka kwa viungo vyako vya mwili. Unaweza 2, unaweza 4, unaweza 6, unaweza ziada. Kwa hivyo tusali sana, maanake kusali ni kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kusali ni kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, unateremsha uso wako chini kwenye ardhi, na huwezi kumsujudia mtu yoyote, lakini unamsujudia Mola wako. Kwa hivyo uko karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala fi sijda, ukiwa pale umesujudu. Kwa hivyo nani hapendi kuwa karibu na Allah? Je, ikiwa ni hizi siku njema na usiku tusali matahajjud, raka unazoweza kwa uwezo wako na afya yako, lakini tusidharau hivi vitu kasema ni sunna tu. La, si sunna. Usisahau na usidharau adhkar saa yote. Ukipika unafanya adhkar, chakula chako kinakuwa na baraka na utamu. Ukisafisha nyumba yako ukafanya adhkar, nyumba yako inaingia baraka na malaika. Kwa kila unachofanya, ukiendesha gari uko njiani, unahifadhiwa kwa zile adhkar na wabaya na mahasidi na maadui. Na kwa sasa dunia ilivyo inavyokwenda maresi, tunahitajia dhikr, tunahitajia dua saa yote. Tujiombee sisi, tuwaombee na watu, tuwaombee watoto wetu. Maana dua ukijiombea nafsi yako peke yako inakubaliwa, lakini dua inakubaliwa haraka unapowaombea na wengine. Ndio maana nikasisitiza tuwaombee maiti zetu waliokutangulia na maiti wote wa Kiislamu. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat, wote walioko hai, kwa kila uliyemwombea basi inarudi kwako dua hiyo, na wewe unaghufiriwa, na wewe unanusuriwa, na wewe unafanyiwa mengi mazuri. Kwa hivyo bora zaidi adhkar, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulimi wenu urowasheni, ufanyeni soaking na maji na sabuni kama mtakavyofua nguo, lakini maji yake na sabuni yake ni adhkar. Na ukizoea kufanya dhikr, Dakika moja huwezi kukaa bila ya kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe Allah anakukumbusha, malaika wanakukumbusha, wewe mwenyewe maana saa yote anakuwa alert. Kama vile wapendavyo nyimbo, kila mara wako alert, nyimbo mpya ishatoka. Kwa hivyo na adhkar zinakuwa ni zaidi ya nyimbo kwako, maana nyimbo haina faida, lakini adhkar unapata, nafsi inalainika, maisha yako yanakuwa mazuri. Iblisi anakaa mbali na sisi, na sisi tunamuogopa Iblisi, tunamsingilizia tu Ibilisi, Ibilisi, Ibilisi wenyewe hatujamuona, tukimuona sijui tutakuwa vipi. Lakini la, Iblisi hamtaki mwenye kufanya adhkar. Iblisi hamwendei anataka kusali, atakukumbusha stori za ulifanya kabla ya kuingia kwenye sala, lakini fi sala hakuingilii kabisa. Kwa hivyo talbia pia tufanye, tulabi siku ya Idi yote hiyo. Mwenyezi Mungu hatizami chochote, anatizama amali zetu na nyoyo zetu. Kila mmoja kama vile anavyoijua nafsi yake, basi ndio Mwenyezi Mungu anavyoijua hiyo nafsi, maana ameiumba yeye. Hata kama hujasema utafanya nini, Allah keshajua utafanya nini. Utakwenda wapi, Allah keshajua utakwenda wapi. Nia yako nzuri, nia yako mbaya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ashajua. Kwa hivyo ndugu wapenzi, siku 10 tukufu, ikiwa Mwenyezi Mungu atatuwafikia tuingie kwenye hizo siku 10, basi tusipoteze hata dakika moja. Tufanye yale mema tunayoyaweza mengi mengi mengi. Usiseme inatosha, mimi nishafanya subhanallah mia inatosha. Haitoshi. Kesho utatamani urudi uje ufanye nyingine uongezee. Wala usihisabu, unamuhisabia nani? Usishike tasbih, ukishika okay, umezoea. Lakini unaweza kusema la ilaha illallah bila kuhisabu, alafu ukaenda ukasema Allahu akbar, ukaenda ukasema alhamdulillah, ukaenda ukamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaenda ukasema sasa hivi nakaa kusoma Qur'ani yangu. Tujaribu kuisoma Qur'ani sana, lakini kwa kuifahamu na kwa kuifuata baada ya kuifahamu. Maana Qur'ani si kitabu kama kitabu chengine, japo kimeitwa kitabu, lakini anasema dhalika alkitab, kile special kitabu, la raiba fi, hakina shaka ndani yake. Kwa hivyo tuisome Qur'ani kwa macho ya ndani ya moyo, kwa akili yetu inafanya kazi kwa kila aya unayoisoma, na tuitumikie. Uliokatazwa uyaache, usiwe mkaidi. Uliohimizwa uyafanye kwa uwezo wako unavyofanya, maana hatufanyi kwa sisi kuwa ni mahodari, lakini taufiki min Allah, na Mwenyezi Mungu inshallah atatupa taufiki njema. Takbiri anasema ile Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd, saa yote, tena kwa sauti sio ya makelele, lakini sauti inasikilika. Maana ikiwa uko nyumbani na watoto wakusikie na wao waseme, uko mahali umekaa hivi unaisema mwenzako kwa karibu yako, unaisema kidogo kwa sauti ya kuinua, na yeye akumbuke labda amesahau, na yeye apate kusema, unapata wewe thawabu. Halafu kuna kuchinja katika hii Eid, Eid al-Adha. Eid al-Fitr watu wanachinja kwa furaha yao na kula na kufanya mishkaki na kufanya shua, lakini hii Eid kuna kuchinja kwa kuchinja iliyohimizwa ambayo ni sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo tutafute, nasema mnyama mzuri, lakini kuchinja wenyewe isio unakimbilia uchinje uende msikitini ukasali, la. Hata mwanamume anakwenda kusali msikitini, mke wake hende aseme walete watu wachinje, mimi naenda kusali, haifai. Ile itakuwa ni sadaka adia tu. Lakini mwanamume aende akasali, akirudi atafute mtu wa kuchinja au achinje mwenyewe. Mwanamke amekwenda kusali, hakwenda, lakini hafai yeye kuchinja ikiwa watu hawajashuka msikitini. Manake ile dhabiha ile tunaifanya baada ya watu kuteremka msikitini, washamaliza kusali salati al-Eid, wakija zao tena pale ndo watu wanaangalia mambo ya kuchinja na kugawa nyama. Kwa hivyo tuchinje baada yake, sio kabla ya sala. Wanawake waende kusali al-Eid. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawatoa wanawake majumbani waliokuwa na hedhi na nifas, lakini hawaingii kusali, wanakaa kando kule kusikiliza khutba na kusikiliza dua na wao kuomba dua. Na zamani wakati huo watu wakiswali kwenye kiwanja, na wengine mpaka leo wanaswali kwenye kiwanja, lakini ikiwa pia ni msikitini, Sijui misikiti mengine, lakini huku kuna misikiti ambayo imefanywa msalla wanawake, halafu kuna chumba tu chengine sio msalla. Kwa hivyo waliokuwa wana hedhi wanaweza kukaa kule kusikiliza khutba na kuomba dua. Ni siku kubwa sana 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 hiyo siku. Kwa hivyo tusiseme mi niko off leo, mi sendi, mi nalala, mi natia cutex yangu Islami. Hakuna cutex Islami, tusijidanganye. Uislamu uliletwa na nane? Kila kitu Islami, Islami. Wanawake turudini kwa Mwenyezi Mungu jamani. Hakuna kusema Islami kila kitu Islami, nguo Islami, cutex Islami, nywele Islami. La, tunajidanganya, makafiri wanatudanganya na sisi tunakubali. Uislamu ulikamilika kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani. Leo Uislamu gani uliokuja ukaleta macutex Islami na makucha Islami na ma eyebrows Islami, ma eyelashes Islami? Tunajidanganya na tunaingia kwenye dhambi bila ya kujua wala kutaka kujua. Maana ilmu iko wazi, tusome ilmu ya dini yetu vizuri tuelewe. Kwa hivyo kama nilivyosema, tunaposali tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi kwenye njia iliyonyoka, ihdina siratal mustaqim. Kila sala zetu za kila siku mara 17 tunaomba hii dua. Usifikiri unaomba sirati ile ya akhira, la, unaomba sirati iliyoko hapa ili utembee kwenye njia iliyonyoka ya duniani. Maana kama hukufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani, basi we hujatembea kwenye sirat, hujatembea kwenye njia ya haki. Wapi utaipata njia ya haki ya kesho akhera? Wapi utaipata pepo kesho? Njia ya sirati ni ile utakayopita unakwenda zako peponi, na inshallah sote tutapita bisalama. Lakini tunataka tupite kwanza sirati ya dunia, tusimame kwenye barabara ambayo Iblisi kaikalia, shetani kaikalia hii njia iliyonyoka, kakalia kila cha halali, akuonyeshe wewe ni kigumu kukifanya, na akakaa kwenye haramu akakuita akakwambia huku njia nyepesi, huku njia nzuri, huku lami, huku kuna mashimo. Kwa hivyo ile njia tunayoiomba basi ni njia sirati ya duniani kabla ya akhira. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aljanna huna, pepo iko hapa hapa duniani ndio kuna pepo. Wakamuuliza Rasulullah, iko wapi pepo? Akasema awalan, mukipita njiani mkakuta mabustani ya peponi, hebu kaeni ndani yake mustarehe. Yako wapi ya Rasulullah mabustani ya peponi? Fil ardh. Akamempita majalis dhikr, kaeni na nyinyi mumdhukuru Allah. Majalis ilmu, kaeni na nyinyi musome ilmu, mupate kujua, mupate ucha Mungu. Leo hayo illa man rahima rabbi tunayakimbia, lakini tunafuata vikao majalis ambayo ya Iblisi. Kule watu wanaenjoy, kuna imbwa tarab, kule watu wanaenjoy wanalewa, kule watu wanaenjoy wanazini, kule watu wanaenjoy wanaiba. Shetani anakwambia huku pita, huku njia yake lami, tena lami ya Wachina nzuri kweli imelala, na wakakuachisha ile sirati iliyoko duniani. Lakini kila mara tukiwa na adhkar, hata sio kwa siku hizi tu, lakini umri wetu tukiwa saa yote tuko na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah atakuwa na sisi, atatulinda atatupa malaika wa kutuongoza njia iliyokuwa ya sawa na mambo yaliyokuwa ya sawa, na tutaomba dua zetu zitajibiwa, tutafanya mambo yetu tutajibiwa. Usifikiri wale waliokuwa hawasali au si Waislamu au Waislamu wengine hawasali, hawafungi, hawavai, hawafanyi, ni watu tu duniani kuongeza namba, ukaona mambo yao mazuri, wao matajiri, wao vila. Tusijidanganye, ile ni istidraj, ni majaribio yale. Mwenye mali sio kipenzi cha Allah na maskini sio adui wa Allah. La, sio mali wala sio chochote kitakachokutukurubisha kwa Allah, lakini ni amali zetu na tabia zetu njema. Tabia njema ndio ile utakaokaa saa yote unamdhukuru Allah na kuwafikiria na wenzako na ukawapenda na ukawasaidia na tukaitana kwenye kheri. Khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, lakini kwa vizuri, kwa mapenzi, kwa hikma. Usijifanye wewe unajua sana kwa sababu unajua kusoma, umesoma, mwenzako hakupata fursa. Msomeshe. Utakwenda ulizwa kesho na Allah. Ulimkuta mwenzako hakusoma, mbona ulimdharau? Ulimkuta hajui, mbona ulimdharau kumfundisha? Kwa hivyo huu ndio Uislamu.
Duniani tunapita na njia yake ni nzito, mitihani ni mingi duniani wapenzi, na Mwenyezi Mungu alisema atatujaribu, na majaribio hayakuanza kwetu, majaribio yalianza kwa maanbiya, thumma thumma thumma. Tukifika mimi na wewe, majaribio yetu ni madogo tu, mepesi bado. Kwa hivyo tutajaribiwa. Matayarisho ya akhera, ndugu wapenzi, ni hapa hii leo leo leo, na kila tukipata fursa kama hizi ndo tunafanya matayarisho mazuri mazuri na mengi mengi, tunatanguliza. Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, mwogopeni Mwenyezi Mungu, mwangalie mmetanguliza nini. Kwa hivyo matayarisho ni kutanguliza mazuri, tukenda tukayakuta, tukafanya mazuri, tukayaacha duniani mazuri yakaendelea na watu wakayafanya, na bado si kule tumefika, tumelala, lakini khairi zetu zinakuja. Mwenyezi Mungu atujalie. Usifundishe watu mabaya, usiwahimize kwenda kwenye mabaya, la. Usiseme nitafanya kesho, nitafanya halafu mwakani, nikiwa mzee mimi sina kazi tena nitafanya. Wangapi wazee maskini wanatamani leo kusali sunna zinawashinda, wanatamani kufunga kama hizi siku zinawashinda, ambao walikuwa wakifunga zamani na wao vijana, lakini kwa utu uzima na maradhi ya kila aina leo zinawashinda siku 9 kufunga, lakini thawabu zao wanazo kwa kuwa ni vitendo walikuwa wakivifanya daima. Mwenyezi Mungu hamkoseshi thawabu mja wake hata kidogo. Kwa hivyo masiku ya Ramadhani yalikwisha, tukafanya mengi mazuri, lakini hali tunaendelea nayo. Wangapi tulikuwa nao mausiku hayo mema wakafanya mengi, leo wako wapi? Na mimi na wewe pia hatujijui kama tutayapata, tutayakamilisha. Tunamwomba Allah atutilie taufik, tuzipate hizi siku, tuongeze mema yetu ya Rabbi, na tupunguze mabaya, na tuombe msamaha kwake ya Rabbi, maana hakuna mwenye kutusamehe isipokuwa Allah. Hakuna mwenye kutupa pepo isipokuwa ni Allah. Anayekupenda yote, lakini pepo hakupi. Hakupi chumba kimoja ukakaa, atakupa nyumba peponi. Lakini cha kufanya ni sisi majuhudi yetu, na tukiwa na majuhudi basi Allah anatusaidia. Maana Allah anataka sisi tufanye, na yeye yuko na sisi. Allah yuko na sisi, lakini sisi tuko na Allah. Au kwa wakati maalumu, kwa siku maalumu. Hizi siku ndugu mpenzi ni ndogo, ni kidogo, zitakuisha. Siku 10 ni kidogo. Za Ramadhani tulikuwa tunaziona kama hazitakuisha, na hizi zitakuja na zitakuisha. Labda nasi bado tunao umri, tunaendelea, lakini vipi tutaishi? Tutakuwa hala gani sisi na Uislamu wetu? Au Waislamu jina na Uislamu nguo? La, tuwe Waislamu wa vitendo. Mwenyezi Mungu hajasema man amana dakhala aljanna, lakini asema man amana wa amila salihat thumma ihtada. Tena tukaendelea kusimama vizuri. Utaanguka, utafanya makosa, utasahau, utaghafilika, Iblisi atakuchezea, yote hayo possible. Lakini nini unafanya? Unashtuka, unaamka kutoka usingizi wa ghafla. Usikae pale umeanguka ukasema basi mimi nimekuisha. La, wala mitihani tunayopitia yasituvunje moyo ukasema mimi nilikuwa nasali, mimi nilikuwa nafanya hivi, lakini angalia mitihani nilionayo. Mwenyezi Mungu akikukumbuka anakupa mitihani, anakurushia pap mtihani ili uzidi kusogea kwake, ili uzidi kufanya mazuri. Vipi walikuwa waja wema? Vipi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote yaliyompitia mazito, ili mimi na wewe leo tuwe na hii Zoom tunasikilizana. Tuko mji mbali mbali, lakini sote tunasikilizana. Haya ni matayarisho aliyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabu aliyoipata na dhiki aliyoipata. Amezaliwa Makka, lakini akafukuzwa Makka, akawa hana ruksa ya kwenda mpaka akenda akahiji hija yake moja, ndo hijatul wada, ndo hiyo hiyo, hakuhiji mara 10 wala mara 20. Leo kuna watu Mwenyezi Mungu anawapa fursa ya kuhiji hija kila mwaka, lakini vipi wako na maisha yao? Si hoja uhiji hija 10 20, la, hija moja kwa umri wako inatosha, lakini hija mabrur wa dhanban maghfur, imekubaliwa na Mwenyezi Mungu. Ukijaliwa kwenda tena utakwenda, hukujaliwa utampeleka mtu, thawabu ni hizo hizo.
Kwa hivyo ndugu wapenzi, kama nilivyosema, kuna mengi ya kufanya, mengi mengi ya kufanya. Na salati al-Eid twendeni, lakini tujaribu tusichukue watoto misikitini. Watoto wadogo wa miaka 3, 4, 5, 6 wanatakia nini? Hata wa miaka 7, ikiwa mtoto wako ni mtukutu, ni mtundu, mwache akae nyumbani. Unaye Mary, unaye dada, sijui unaye nani, mwache akae naye. Nenda wewe usali. Huna wa kumwachia watoto wadogo, kaa nyumbani. Hujalazimishwa, ni sunna. Lakini unachukua watoto wanakwenda wanalia, wanapiga makelele, wanazunguka, wanakera watu. Watu wanakosa khushuu kwa sababu yako wewe na mtoto wako. Unabeba dhambi za watu wote, kila mmoja anakasirika, khutba hatuisikii vizuri, sala hatuna tarkiz. Unakuta watu wanababaika kwa sababu fulani kaleta watoto wanalia, wanakimbizana, inakuwa kibe, wanacheza hide and seek wako msikitini. Wanawake tuache vituko vyetu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema inna kaidahunna adhim. Ya Allah, adhim adhim kwa ukubwa, kwa maanake mambo yetu makubwa yakiwa ya kheri, yakiwa ya shari, la. Tufikirie tukifanya mambo yetu ya dini. Mbona harusini uchukui vitoto vyako vikenda vikababaisha watu? Lakini mahala kama msikitini, kama kwenye mihadhara, mtu utamkuta anakuja na vitoto vinalia, vinamhangaisha. La, mutanisameh, simkusudii mtu, lakini haya. Idi itakuja wenzangu, tarehe 10 ni Idi. Wale wako Maka maskini hawana time ya kujifanyisha tabarruj. Washavaa kanzu yao wenyewe, wanakwenda zao msikitini, wanafanya tawafu, wanafanya sai yao, mambo yamekwisha, kushachinjwa, wanakula Idi yao bukhair. Lakini mambo tunayo sisi loko hatukwenda Maka. Tumejibidisha, tukafunga nguo zikatukaa vizuri, tukafanya ibadati siku 9, siku ya 10 tunaangusha kila kitu chini. Tabarruji jahilia. Nguo ya sikukuu iloshono haina mkono haina guu. Makeup ilotiwa haijulikani ya nini, mradi mwanamke, mtoto mwanamke ankaa kama jinia, kila cha kubandika kiko juu yake. Kila kitu feki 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 feki. Anatoka amejijaza mahina na huku yuko waziwazi, hajajistiri. Barabara nzima anatembea, panda gari shuka gari, ingia nyumba toka nyumba. Wanaokwenda kwenye mafisti yao huko, wanaofanya sikukuu mitaani na wapi, watu wanakwenda mchanganyiko, wanawake, wanaume, la ilaha illallah. Nini tumefanya? Allahu akbar, Mwenyezi Mungu atuhidi. Kwa hivyo tusifanye tabarruj. Hujakatazwa kuvaa mpenzi, hujakatazwa kujipamba, lakini ukitoka nyumbani kwako usifanye tabarruj. Hujui wangapi watakutamani, utakuwa umezini. Mwanamke wa Kiislamu umezini, umezini. Rudi nyumbani ukakoge janaba, na sijui utazikoga ngapi. Maana waliokuona wote wanaume, ikiwa wawili, watatu, 10 ni 20, kila mtu oh, mashallah mashallah mashallah. Ile mashallah si mashallah ya kheri, lakini ni zina, umezini. Utakwenda kukoga janaba ngapi mwenzangu? Ndio maana maisha yetu yanakuwa magumu, kwa sababu tuna dhambi tumezibeba na tunafikiri it's okay. Tunaendelea, tunasali kumbe tuna janaba, tunafunga kumbe tuna janaba, tunamuomba Allah dua na sisi tuna janaba, na janaba zile si ya mume wako, ni watu walikutamani kwa kuwa ulijipamba, ukajifaragua, ukajitengeneza. Tujitengeneze tukiwa nyumbani kwetu, na ikiwa hakuna alokuwa ni shemegi, sio mahram. Shemegi pia za kukutamani. Wangapi walirukiwa rukiwa na mashemegi zao? Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atuhidi. Kwa hivyo ndugu wapenzi, kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, walhamdulillahi rabbil alamin.